Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh wetu Zahir Al-Abdussalam. Lakini mada ya leo nafikiri mada refu na pana ambayo inastahili kila Muislamu aizingatie vizuri, hatimaye aweze kufunga Ramadhani kama vile alivyoifunga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kabla hapo kama vile anavyoiridhia ile saumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kabla hapo tungependa kujua hasa Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam inaizungumzaje mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sheikh Rashid, wewe ndio ustadh wetu, barakallahu fik, jazakallahu khair, na unatufundisha.
La ilaha illallah. Tilmidhkum.
Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja mwezi wa Ramadhan, kutaja mwezi wa Ramadhan katika sura al-Baqara.
Naam.
Anasema subhanahu wa ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinat.
Allahu akbar. Naam.
Mwezi wa Ramadhan ndio mwezi Allah subhanahu wa ta'ala katushushia Quran.
Naam.
Na Quran ni kitu gani? Quran ni manhaji ya haya, manhaji ya maisha yetu, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na njia ya kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa katika njia ya Quran.
Allah. Maneno ya Allah. Naam.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katuonyesha kuwa mwezi huu ndio Allah subhanahu wa ta'ala katuletea namna yetu sisi kuishi kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwezi wa Ramadhan.
Allahu akbar. Naam, naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile anasema, man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi walau alimtum ma fi ramadan latamannaytum an yakuna sana au an takuna as-sanatu kulluha Ramadan.
Allahu akbar. Min dhanbi, naam. Allahu akbar.
Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadan imanan wa ihtisaba, mwenye kufunga Ramadhani kuiamini, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata amri yake, wahtisaba, na vile vile kuifunga kwa ajili ya Allah peke yake, yani si kufunga kwa ajili ya jamii ya watu wanafunga au kwa ajili ya ada ya watu, sisi Waislamu tunafunga, la, bali kwa nia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya ikhlas, kutaraji naam thawabu zake na kujipusha na adhabu zake subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Kwa kutaraji thawabu zake. Naam. Naam. Allah.
Ihtisab ghufira lahu, na basi madhambi yake yote yatafutwa.
Masha Allah ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala atazifuta, atamsamehe madhambi yake.
Allahu akbar.
Na vile vile anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba, mwenye kusimama usiku na kumsalia Allah subhanahu wa ta'ala sala za tarawih, sala za tahajjud, sala za usiku, basi vile vile atapata thawabu kama vile kufunga mwezi wa Ramadhan.
Naam. Naam. Allah.
Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban, vile vile ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi.
Allahu akbar.
Na hadithi nyingi tu zinaonyesha zile.
Kwa hivyo inaonyesha wazi hapa kwamba atakayepata zawadi na thawabu za Ramadhani yule ambaye atakayefunga kwa imani ya kwamba hii ni amri ya Allah, pia akataraji thawabu njema zitokazo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Lakini nafikiri hapa kuna lafta nzuri sana katika kitabu cha Allah, ndugu zangu Waislamu, au Sheikh wetu Zahir Al-Abdussalam, tumeona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameacha mwaka mzima kwa miezi yake 11 akachagua mwezi huu ndio ateremshe maneno yake.
Naam. Subhanallah.
Sijui unalizungumzaje Sheikh Zahir Al-Abdussalam?
Naam. Subhanallah, yani kama wanavyosema Allah subhanahu wa ta'ala faddala ba'd khalqihi ala ba'd.
Naam. Allahu Akbar.
Yani kuna baadhi ya viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala kaviweka kidogo sehemu juu, kavitukuza.
Viumbe. Kavitukuza naam.
Naam. Yani kama faddala ba'd an-nabiyina ala ba'd, katika manabii vile vile kuna baadhi ya manabii wako juu zaidi, kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kamweka sehemu ya juu.
Naam. Allahu Akbar. Naam.
Faddala ba'd al-ayami ala ba'd, yani siku si zote ziko sawa sawa.
Ndio. Sawa sawa. Naam.
Yawm Arafa ni bora katika siku zote.
Naam.
Faddala ba'd ash-shuhuri ala ba'd, na vile vile miezi Allah kaziweka hazijaziweka sawa.
Naam.
Mwezi wa Ramadhani kaweka sehemu juu.
Juu.
Kwa maana ukiona yani katika fadhila za Ramadhan katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule mwezi wa Ramadhan Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa anauweka, anajitayarisha kama anavyotakiwa.
Naam.
Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ile kutuonyesha mwezi special kwake, na itakuja inshallah taala tutaizungumzia biidhnillah inshallah.
Allahu Akbar. Yani ni mwezi special kwake. Allahu Akbar. Ndiyo, ndio, ndio. Sasa sijui Muislamu leo naye anakabiliana mwezi mtukufu kama huu ambao umetukuzwa na Allah na umeheshimika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sijui yeye mwenyewe Muislamu akiwa ni yeye, tunapozungumzia Muislamu maana yake yeye mwenyewe ataweza kujiandaa vipi na mwezi mtukufu wa Ramadhani ili aweze kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Jazakallah khair Sheikh Rashid. Hapa unanikumbusha hali ya masahaba na Ramadhan.
Allahu akbar. Naam.
Walikuwa wana miezi 6 kabla Ramadhan wanaanza kuomba dua.
Mashaallah.
Miezi 6 kabla Ramadhan, ya nusu mwaka huo.
Aha.
Wanaomba ya Allah, Salimna li Ramadhan wasallim Ramadhana lana watasallamhu minna mutaqabbala.
Aha. Lana. Naam, naam.
Salimna li Ramadhan, yani ya Allah tupe nafasi tena kufikia Ramadhan, tusalimike mpaka tufike Ramadhan.
Allahu akbar.
Na wasallim Ramadhana lana, vile vile tukifika mwezi wa Ramadhan yani utujalie tupate nafasi ya kukuabudu subhana ya Allah mpaka tukuridhishe katika mwezi wa Ramadhan.
Miezi 6 Sheikh Zao.
Miezi sita.
Allahu akbar.
Miezi sita baada ya Ramadhan tunamuomba Allah, ya Allah taqabbal, tukubalie ya amali yetu.
Oh. Inaonyesha wazi kabisa hapa ya kwamba mwaka mzima walikuwa wanashughulishwa na Quran.
Mwaka mzima wanashughulika na Ramadhan.
Allahu akbar.
Naam. Miezi sita baada ya Ramadhan tunaomba ya Allah tukubalie. Miezi sita kabla ya Ramadhan, ya Allah tufikishe salama mpaka tufike Ramadhan.
Tufikishe salama.
Hii inatuonyesha yani ile athari ya Ramadhan, waliojua athari ya Ramadhan ndio maana wameifanyia kazi sawa sawa.
Allahu akbar. Ndiyo.
Sasa sisi hapa.